E bana, kati ya vitu ambavyo tulikuwa tunavitamani ni Next Level Bash, au sio? Jumamosi fulani hivi, Jumamosi yenye mambo mengi, Jumamosi ambayo ina udambudambu mwingi, na ukiona jambo watu wameshajaa, ujue kimenuka kimewaka. Kati ya artist ambao wanapata nafasi leo ya kuonesha uwezo, tuko na bwana mmoja anaitwa Nu Melody. Unamjua Nu wewe? Huyu hapa. E bwana Nu, ni aje?
Kama kaa bro, inakuwaje?
Shwari, mzuka mwingi.
Ah, mzuka bro.
Shwari, naona Next Level Bash ni bashi kubwa ambayo tunataka kuona utofauti na bashi nyingine. Kipi cha surprise ambacho umetuandalia, yani kitakuwa special?
Waga mimi nasemaga, unajua sisi nikasema, lakini waga ni mtu ambaye najipanga sana kufanya kitu kizuri. Waga napenda sana kila siku kufanya kitu kizuri. Kwa hiyo ni kitu ambacho nasema tu msubirie tu, lakini na kitu kikubwa ambacho nimekiandaa siku ya leo.
Tuna dakika chache za kukuona kwenye stage, au sio? Watu wana hamu kubwa sana sasa mashabiki zako. Kwa muda mrefu sana umekuwa hujafanya show eneo la Kusini, lakini leo umebahatika kuonekana kwenye tamasha ambalo limeandaliwa na Safari Media, na unafahamu vile safari ambavyo tukiamua kufanya hatufanyi. Neno la mwisho la kumwambia yule shabiki ambaye amekosa hii show ya next time ukionekana una show nyingine, kitu gani cha surprise leo tukitegemea special?
Naweza nikasema kwamba kwa aliyekosa naweza nikampa pole, kwa sababu na kuna surprise mzuri ambayo nimemwandalia. Kwa hiyo next time kama vitu kama hivi vinavyotokea, waga mimi napenda sana kufanya kitu kizuri, yaani kwamba nafanya kitu kizuri kwamba yule ambaye anakuja kunisupport ajue kwamba nimefanya kitu kwa ajili yake, au yule ambaye amekuja kuangalia hichi kitu ajue kwamba kuna kitu nimekuja, yani kuna kitu nimekuja kukipata ambacho mimi mwenyewe nimefurahi, umeona. Kwa hiyo ni mtu ambaye napenda sana kufanya kitu ili mradi mtu afurahi. Kwa hiyo nafikiri next time issue kama hizi zinavyotokea, nafikiri watu waje kwa wingi waangalie. Nafikiri mi nakuaga siangushage, yani vitu kama hivyo nakuaga siangushage, nakuaga naumizaga sana.
Okay, asilimia kubwa tumewapa nafasi watoto wa chuo kwa ajili ya kurefresh mind, wanaenda kukutana na mitihani. Burudani yako itawapa nafasi kubwa sana ya kujiona kwamba wao ni special, si ndio? Ngoma gani ya kwanza leo unaenda kuanza nayo? Maana una listi kubwa sana ya ngoma ambazo zinafanya vizuri kwenye radio station.
Nafikiri hiyo ni surprise. Hiyo ni surprise, wataona pale pale juu. Nafikiri ni surprise, siwezi nikaongea.
Okay, be blessed. Huyu anaitwa Nu Melody, si ndio? Maiga 255 gas my name. Eh bwana, namtaka kamati wa bwana mwenyekiti ambaye ametoa idea ya huu mzigo mpaka leo hii tunauona, anaitwa Leto Matwani. Baba mzazi ni aje?
Kama kawa, kama kawa.
Bwana, kumhoji mtu ambaye unafanya naye kipindi ni kazi sana. Bwana, kwanza congratulations kwa hii idea ambayo umeiandaa.
Bana, asante. Kitu kikubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, bado tuko hai na vitu kama hivi tunabidi tuishi, tuwape platform watu tofauti. Ukiangalia asilimia kubwa ni kutoa zile talent ambazo ziko chini watu wawaone, kwa sababu hata hao ambao wakubwa, hata wanaofurahia walitoka chini pia ujue. Mimi naamini chochote kile ambacho kitakuja kutokea pale stage, amini mzee wangu.
Yeah. Umetuaminisha ni Next Level Bash. Kwa nini Next Level Bash?
Of course kuna kipindi kinaitwa Students Next Level. Students Next Level Bash, au vipi? Sasa iko ni kipindi ambacho mara nyingi kinazungumza vitu vingi. Unapozungumzia Student Bash ni kipindi ambacho kinabeza na wanafunzi wa vyuo, kinabeza na wanafunzi wa sekondari. Mpaka wangu uko hapo, pamoja na wadau wa elimu. Kwa hiyo kile ni kipindi kipo. Idea ilikuja kwamba kuna vipaji vingi, mara nyingi mashindano ni mengi, utasikia wanaimba, utasikia watu wana dance na nini, ni vitu ambavyo vimezoeleka, unajua. Yaani ukisema kwamba mashindano mengi yamebezi hapo, lakini vipi kuhusiana na talent nyingine nyingine zinaonekana vipi? Ndipo ambapo mimi nilipoanza nikagundua kwenye fashion kuna mchongo pia, halafu watu wanachukulia poa. Ukiangalia huku kusini inakuwa kama ni issue sana, yaani kuwatoa na mitindo, sidhani kama kuna mwana mitindo kutokea kusini,
Yaani hapo unaongea na dunia, uongei na kusini.
unajua? Yeah, sasa mwisho wa siku wao wanafunzi wanapomaliza chuo inawezekana vitu vikadunda pale. Yeye ni mtu ambaye anavaa vizuri, anapendeza, watu wanamsifia. Kumbe anaweza kuwa modo pia, anaweza kuwa mwanamitindo. Mchongo kaanzia pale na mambo mengine yakaenda pale. Ndipo ambapo yani kama kuwafungua kwamba bane, hii tutaiweka iwe kubwa ya wanafunzi kuangalia kwenye mitindo, lakini ndani yake tutapata watangazaji, tutapata waigizaji, tutapata watu ambao wao wanafanya talent tofauti tofauti, lakini main Kwenye issue za fashion. Sasa hivi imekuwa kama ni mwendelezo, au sio? Tumefanya, tunapata mamisi, tunapata mamista, lakini leo hii imekuwa ni tofauti kwa sababu thibiti waangalie wenzetu, kuna ambao wa sauti wanamaliza.
Talent, yani mtu ambaye anapanda kwa stage. Ulikuwa unaangalia vigezo gani vya mwanzo?
Kipaji cha kweli hakijifichi. Yaani mtu akiwa anajua, unajua wewe anajua
Kwa hiyo natuaminisha kwamba leo stage pale inanukishwa na vijana ambao wanajua nini wanachokifanya.
kabisa. Yani mfano mzuri, kuna mtu yuko pale stage anafanya maangamizi, anaitwa Ferikano. Huyu ni mtu hatari ujue. Huyu anapatikana hapa hapa Labamba na nini, anafanya hizo metikasi. Lakini sisi tumeprove uwezo, ndio maana tulimleta pale redio. Wale wengine wote kwa vijana ambao utakuja kuwaona pale, wengi ni wanavyuo. Lakini pia sio vyuo tu pekee, kuna washikaji wako mtaani wanafanya, hawajapata hizo platform za kuonyesha wanachokifanya. Wanasema shabiki wa kweli wewe utamjua tu hata kama ukiperform mbele ya watu wawili au hata ukiperform hata mbele ya maelfu yani. Wewe kama unajua watu watajua. Wale wawili watapeleka taarifa kwamba kuna mtu anaumiza hapa mjini, sema nini, hajapewa hizo platform. Sasa tunachokifanya sisi ni kukuletea, unajua media ni kazi yetu kukuletea kitu kipya. Tunavumbua vitu kutoka huko interior, wewe uweze kuviona. Ni sisi watangazaji na kitu ambacho nakifanya of course ni daraja la watu wengine pia waweze kupita hapo. Unajua Mwenyezi Mungu anaangalia wewe ukae wapi. Yaani wewe umekuja duniani kwa kusudio gani? Kwa sababu kuna watu wengine sisi ni watu wa kukunjua tu. Yaani haijalishi ni aje. Kwa sisi wajomba wapite mgongoni waende. Umeelewa bana? Sasa ndio kitu ambacho tunakifanya. Kwa tumezingatia pure talent. Kiasi kwamba mtu akiwa anaimba unaona kabisa mjomba anaimba. Anaweza hapa kuna kuja watu wengi eh? Hujui mtu ana nini. Inawezekana anataka mtu wa kumsimamia kwanza hapa, inaweza kuwa ndio platform yao kuonekana. Kwa hiyo issue ya Student Bash bana haishii kwa wanavyuo tu, hata washikaji wa mtaani wanapata fursa ya kuona vipaji na kuonyesha vipaji vyao. Yeah.
Okay, bwana huyo ndo ndugu mwenyekiti, mtu ambaye ameamua kuunda jambo lake na kutuletea sisi tupate burudani, si ndio? Eh bana, hii inaitwa Safari Media kwa mambo yote makali matamu na vitu vingine kama hivyo. Eh bana, lakini niko na rapa ambaye anafanya vizuri ndani ya Kusini na yeye pia amepata nafasi ya kupanda kwenye stage, si ndio eh? Wanangu sio kesi, ngoja tumsikilize na yeye. Ni aje mwana?
Kama kawa niambie bro.
Shwari kama kawa.
Kama kawa niambie ripoti.
Tikasi.
Mitikasi nasonga, nashukuru Mungu.
Nimeambiwa kati ya artist ambao wanapata nafasi leo kuperform na wewe ni miongoni mwao.
Ya, ni kweli kwa sababu ni msanii ambaye anafanya vizuri kanda hizi za kusini. So zinapotokea event kama hizi zinakuwa na jina langu linakuwa linatokea faster, so nakuwa nakuja kufanya kitu kama hivi. Yeah.
Okay. Au unafanya rap na wenzako wanaimba. Tunajua muziki wa kuimba huo una vibe, lakini inasemekana kwamba kwenye historia nyingi rap ndio inafanya vizuri kwenye majukwaa. Kitu gani cha special leo umetuandalia au muandalia mashabiki zako ambao wamekuja kwa ajili ya Next Level Bash?
Kitu kikubwa kwanza nimejipanga mazoezi ya kutosha. Nitafanya utofauti na wasanii wengine ambao kama wanakuwa wanafanya kwenye wasanii wa rap. So nita perform live, umeona rap nitakuwa ni perform live na surprise nyingi sana, so watu wataangalia pale kitu gani nitafanya kwenye stage. So wasubiri tu vitu vizuri nitakuja kufanya pale.
Okay. Thanks for your time bro. Sha. Eh bana behind the camera yuko mwanangu Omi D, Omi Designer, mzee wa kuumiza vitu vikali, si ndio? Lakini tuna mwanetu ambaye yeye jambo lake sio dogo, ameona sio kesi, ametoka Tunduru kwa ajili ya kuja hapa kuenjoy na sisi, anaitwa Muina. Eh bwana Muina eh. Eh bwana njoo bwana tumalizane na wewe kabla ya kwenda kukuona kwenye stage. Ni aje mzee wangu?
Kama kaa yanaenda kizazi sana.
Mambo yanaenda. Bwana mimi wana enjoy sana nikikuona kwa sababu kati ya talent ambazo zinaonekana hazifichiki na zina uwezo mkubwa. Pia big shout out kwa hivyo. Imekuwaje we kuamua kusogezana na sisi hapa Mtwara? Umetoka Tunduru nini na vitu kama hizo, umejisogeza hapa Mtwara kwa ajili ya kuenjoy burudani na sisi Next Level Bash.
Mimi naweza kusema kitu kimoja, unajua Safari Radio ni kama familia yangu kwa mimi binafsi, sababu wananipambania, wananigombania kwa yani wanatumia time yao nyingi sana kupromote ngoma zangu, umeelewa? Na pia napata ukubwa. Kwa hiyo wananishawishi sana wakiwa na event, sababu nishaombaga nikamwambia mkiwa na event msisite kuniambia wanangu, hata kama ikiwa da, mimi naenda kokote. Natumia nauli yangu mwenyewe yani, nawafuata popote wanapoenda. Alafu kingine najua unapokuwa mdogo hakikisha Tafuta njia ya kukua. Kwa hiyo mimi kitu ambacho napambania sasa hizi ni kukua. Sitaki tena utoto ambao niliufanya zamani. Kwa hiyo sasa nataka nifanye vitu vikubwa ili watu wa nyumbani kwanza niwaaminishe. Ili wajue kwamba kuna mtu wao ambao kesho na kesho kutwa atakuja kuwa famous mkubwa dunia nzima, sio Tanzania, ni dunia nzima. Kwa hiyo mimi na enjoy sana event za Safari Radio sababu najua zina watu kwanza. Cha kwanza zina watu, alafu pia waga najisikia kama niko nyumbani yani. Sinaga upweke wa aina yoyote nikiwa na Safari Radio.
Okay, sure. Tunaona kule kwa stage mambo yanaendelea na pale unafanyika mziki wa live. Yaani mziki ambao hauna mambo mengi sana, lakini watu wanahitaji kuona uwezo. Una listi kubwa sana ya ngoma. Mimi nina shauku na nina hamu kubwa ya kujua ni ngoma gani ya kwanza kati ya zile ambazo umezifanya. Ya unajua hii nikianza lazima watu wataelewa mimi ni artist mkali.
Unajua mimi na ngoma nyingi kali binafsi. Unajua mimi ni mshabiki wa nyimbo zangu kwanza. Yaani ukiachana na watu, mimi mwenyewe ngoma zangu nawashabikia. Mimi naweza fanya ngoma mbovu na acha studio, yani sichukue, naweza nikalipa hela nisichukue kama ngoma ikiwa mbovu. Kwa mimi na ngoma nyingi kali, lakini kwa leo unajua
Mwinai. Ulikuwa unaelezea track ambazo unazikubali. Umesema unaweza kufanya ngoma mbili tu pale stejini, au sio bana? Umepewa dakika kadhaa za kufanya ngoma mbili, ndio nafasi ambayo umepewa. Unaenda kuitumiaje nafasi?
mimi ndicho nakifanya kwanza. Unajua Mtwara mi mgeni. Umeona Mtwara ndo mara yangu ya kwanza nakuja. Kwa hiyo alafu bahati mzuri nakutana na vitu kama hivi. Kwa hiyo kitu ambacho nakifanya mimi ni kitu kikubwa. Sababu najua kama wasanii wa huku wana mashabiki 10,000 au hata kama wana mashabiki 5,000, mimi nikipata 10 wananitosha, sababu wao pia wana uwezo wa kunitangaza. Naamini kipaji changu, naamini muziki wangu. Mimi si feki, mimi nafanya muziki ule ambao watu wanaupenda. Kwa hiyo na imani hapa leo nitachota mashabiki wa watu.
Unawaambia nini mashabiki zako ambao wanakungojea kwa hamu kubwa kwa stage?
Mimi nitazoa mashabiki. Mimi sifai, mimi mshamba mmoko. Mimi nitazoa mashabiki. Mimi na njaa na muziki sana.
Okay. Thanks for your time brother. Mimi nakutakia kila laheri ukafanye kitu kikubwa.
Haina noma na pia kama kesho na kesho kutwa nikitoboa, mimi nitakuwa nasema Safari Radio ndio watu ambao wamenitobolesha.
Bwana umetisha sana mwanangu. Bana, hii inaitwa Next Level Bash, si ndio? Niko na entertainer mkubwa ambaye anafanya kipindi cha burudani na yeye pia ni muhusika kwenye hili tukio kwa sababu amechangia kwa kiasi kikubwa sana mpaka leo tunafanikisha hii shughuli. Bwana M13, mambo vipi?
Kama kawa ni aje mzee?
Naona umewaka mzee wangu. Shughuli umeifania.
Amna, kawaida yetu. Unajua sisi ni watu ambao tupo katika entertainment, lazima tuwake ili mambo yawe mazuri zaidi. Yeah.
Okay. Tunaona Next Level Bash. Wakati unasikia taarifa,
Sisi kama Safari Media na of course Next Level Bashi ni bashi ambayo ya hali ya juu, viwango vya juu zaidi, na bila shaka wanachuo pia wanafahamu, watu wa kawaida pia wanafahamu. Kwa hiyo Next Level kitu ambacho kina kiwango cha hali ya juu zaidi, so hii ni zaidi ya zote ambazo zimepita. Yeah.
Okay. Artist tumeona ni wengi, mmewapa nafasi. Mlikuwa mnaangalia vigezo tofauti tofauti, lakini kikubwa ambacho mmezingatia ni burudani. Mnategemea kile ambacho mmekipointi, matarajio yenu yatatimia kwenye lengo la burudani, kwamba watu ambao mmewapa nafasi hawatowaangusha kweli?
Wasanii wapo wengi sana na wasanii ambao tumewachagua leo ni wasanii ambao wanafanya mziki mzuri, wanafahamika pia. So tumechukua choice ya watu ambao wanafanya mziki mzuri. So watu ambao tumewachagua sisi ni watu ambao wanafanya mziki mkali na watu pia wanawaelewa. Kwa hiyo na imani kubwa leo watu wataburudika, watafurahi, watatamani hii issue iendelee kila siku.
Okay brother, thanks for your time. Eh bana, mimi ni Maiga 255 Gas Manem kama kawa. Leo niko ni siku moja tu ya kukuripotia yale matukio ambayo yanaendelea hapa La Bamba. Next Level Bash Tour, we got a tour my man. Endelea kuenjoy, usisahau kusubscribe kwenye channel yetu, lakini pia like na kucomment. Alafu tunaishi humo wanangu, swala ni dogo sana. Eh bana, mwendelezo wa Next Level Bash unaendelea humu ndani ya La Bamba. Umeona bana, na watu wametoka kushuhudia balaa la mwanetu hapa. Shangwe zilikuwa nyingi sana mzee wangu. Kwanza hongera.
Shukrani sana, shukrani.
Unaonekana unafanya mziki fulani hivi ambao hauna stress, lakini watu wameelewa.
Hamna, kwenye muziki haina haja kujitia stress. Unajitiaje stress sasa kwenye muziki? Muziki haufanani na kitu kinachoitwa stress.
Okay. Tumeona umefanya cover za wasanii tofauti tofauti. Time nyingi waga unatenga kwa ajili ya kuwasikiliza watu au kuna A-list ya kwako pembeni, ngoma zako ambazo bado hazijatoka official na ndio maana hujapata nafasi ya kuzitumbuiza, au kuna namna gani hapa behind?
Unajua kitu ambacho watu hawakijui ni kwamba watu tunaimba cover, lakini sio kwamba hatuna kazi zetu wenyewe. Tunazo kazi nyingi. Kwa mfano mimi nilianza muda mrefu sana muziki tangu mwaka 2000. Kwa hiyo nikwambia unaweza kwa count hapo miaka mingapi imepita. Kwa hiyo na kazi zangu zipo nyingi mpaka sasa hivi ninavyokuambia mimi na albamu 3, lakini hazipo official release. Kwa hiyo lakini nimepanga hapa mwezi ambao unaofuata ambao ni mwezi utakuwa wa 8, nita introduce EP yangu ambayo itakuwa na nyimbo 16, ambayo utapata tu watu kuweza kuipata wajue kwamba kitu gani Fellycano anacho. Kwa hiyo mbali na hapo sio kama tunafanya cover, kazi zipo. Tunafanya cover lakini na kazi pia tunafanya.
Okay, artist wengi ambao wanapewa nafasi kwa stage mara nyingi wanakuwa ni mikono juu, mikono juu, lakini wewe umeonekana unaimba na watu wanaimba. Siri gani ambao waga unaitumia unapopanda kwenye stage, unajua naenda kuwaimbia watu ambao wanaelewa nini maana ya mziki?
Sasa umeingia kwenye show unamwambiaje mtu mikono juu tu? Maana unamwarrest mtu, mtu ametoa pesa yake kuingia. Kwa mfano watu hapa wamekuja kwenye bashi, wametoa viingilio vyao. Japokuwa ni inafanana na hali ya Kitanzania, pesa zetu za kawaida, lakini huwezi kumwambia tu mtu eti mikono juu haraka haraka, hapana. Lazima ufanye connection, lazima kuwe na chemistry kati yako wewe msanii na watazamaji waliokuja kukuangalia. Na ndio maana ukuona kwamba nikisema mikono juu, ila watu walikuwa wanaonyesha mikono juu na tunaimba pamoja. Ndicho ninachokifanya. Kwa hiyo ni maisha yangu mimi, nimezoea kuwa live, kwa hiyo nafanyaga ni live. Yeah man.
Okay brother, thanks for your time mzee, lakini pia umewapa watu ahadi kwamba utaachia EP yako siku kadhaa ambazo zinafuata, si ndio? Watu wanataka kufuatilia kwenye social network zako, umeona bana, lazima utupe info wanakupataje na ni nini vitu kama hizo, ili ile siku ambayo umetuahidi mwezi ujao, si ndio? Watu tujue tunakuwataki vipi kwa ajili ya kutupa bidhaa ambayo umetuahidi kwamba inatoka.
Okay, mimi napatikana kwenye mitandao ya kijamii. Facebook unatumia Fellycano, unaandika Fellykano, Fellycano Facebook. Lakini Instagram unaandika Felly_king. Hiyo ni Instagram. Lakini Twitter unanipata kama Fellycano. Ukiandika Fellycano,
Okay, neno la mwisho kwa mabosi na waandaaji ambao Safari Media, unawapa neno gani la matumaini wazidi kuendelea kupushi hichi ambacho wameanza nacho hapa leo La Bamba?
Kwanza niwapongeze, ni hatua. Na kwa Mtwara mimi mwenyewe sijategemea kama kunaweza kuwa na bash kama hii. Kwa hiyo na uhakika bado, kwa sababu muda bado tunao pata happen na uhakika huo. Lakini kikubwa ni kwamba niwape moyo waendeleze kitu kama hicho, kwa sababu ni kitu kizuri kukutanisha wanachuo na kukutana sehemu moja baada ya hustling na baada ya wengine kutumia mabumu yao tayari. Kwa hiyo mambo yanaweza kawa aeleweke eleweke. Kwa hiyo hapa tunatoana stress tu siku ya leo, unasahau habari za kula ada na mambo mengine, tunakula burudani. Kwa hiyo ni kitu kikubwa, niwaombe tu Safari FM waendelee kujipanga zaidi, wafanye bash kubwa nyingine zaidi kama hizi. Inawezekana hata uwanjani tu, uwezo huo upo Mtwara, mimi ninavyojua uwezo huo upo. Kama watu wanaenda kwenye kandanda, kama leo kulikuwa na fainali, watu walikuwa kibao vile. Kwa hiyo inawezekana pia hata kufanya bash kama hizi ambazo zinahusiana na entertainment za muziki, wakafanya kwenye uwanja hata mkubwa, watu wakaweza kujaa. Mimi nadhani watu wa Mtwara ni waelewa. Kwa hiyo na watu wa Mtwara pia wanapenda burudani, kama wanavyosemaga Mtwara ndani ntiti nje ntiti, yani ndio maisha yao. Kwa hiyo mimi sishangai, mimi niwapongeze tu Safari FM.
Okay bro, nenda bana ka enjoy burudani bana. Eh bwana, si ni wazee wa kuandaa alafu tunabutua, si ndio? Next Level Bash inaendelea kuhappen hapa ndani ya La Bamba. Wanangu, si ndio? Wataelewa tu watagwan.